Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Whoso curseth his father or his mother, his lamp shall be put out in obscure darkness.
Kumlaani mzazi
Cursing your parent,
ni hata unacho wasema shilingi yangu hata onja,
even when you have it, you say, I will never share this with him,
maana hakunishughulikia kisomo changu wala hakujali nitavaa nini.
because he never attended to my education, because he never cared what I clothed.
Oh, mimi kesho nje nifanikiwe mimi,
Then I prosper tomorrow,
hata niwe na biashara.
and then I have my business.
Vile baba alishughulikia nyumba ya mama mdogo akaacha yetu.
The way my father attended to my stepmother's house,
Na uchungu mwingi huingia ndani ya nyumba ya mtu ambaye ana wake zaidi ya mmoja.
and a lot of bitterness goes into a household where someone
Watu wa nyumba hiyo, watoto wa nyumba hiyo wana tabu, wanaingia laana nyingi.
is polygamous. Such children are faced with so many curses because this father has got this first wife, second wife, third wife.
Maana huyu baba ana mke huyu mdogo na wakatikati na wakatikati na wakatikati. Akiingia nyumba ya huyo mke mdogo,
When he goes to the last wife,
wale watoto anawaahidia mazuri,
he promises good things to those children there.
kila mwana anamfuata ni baba.
Each son that follows them is their father.
Baba, naomba uniletee kiatu, nami naomba suruale.
I want you to bring me shoes. I also want to bring you a trouser.
Anawaambia nitakuletea mwanangu.
Say, I'll bring it for you.
Akiingia kwa nyumba ya mke wa katikati, naye anawaahidia hivyo hivyo.
When he goes to the wife,
Akiingia kwa yule mke mwingine, naye ni watoto wake anawaahidia hivyo.
when he goes to the other wife, he also makes promises.
Na uwezo wa kuwafanikisha wote kwa siku moja hana.
And the ability to do that in a day, he cannot.
Sasa siku moja atembee Mombasa,
So one day he goes to Mombasa.
pengine ana 100 imebaki.
Maybe he has 100 bob remaining.
Akumbuke kuna mwana wa nyumba yule mke mdogo alisema anataka kiatu.
Remembers that there is a son of the last wife,
Ajaliwe kubeba kiatu cha mwana mmoja kwa nyumba ya mke mdogo.
so he's unable to carry a pair of shoes to one of those sons.
Haya, aje na furushi kwa nyumba hiyo, aingie huko.
So he comes with a parcel to that house. He goes into that house.
Wale wa nyumba ya katikati na wa mkubwa
Those of the other households
wanaingia uchungu, ehe, baba yetu anapenda nyumba ile, sisi
will be filled with bitterness. They say, our father is favoring that household.
ngoje tufanikiwe kesho.
Let us prosper tomorrow.
Na kumbe mzee wa watu ni ile nguvu ya kuwa aende Mombasa au aende madukani atimize hizo haja za watoto kwa wakati mmoja hana.
And yet this old man, it is the strength of fulfilling those promises at once that he doesn't have.
Si kwamba amechukia hao watoto, ni nguvu hana.
He doesn't hate them. He has no strength to fulfill.
Watoto wataingia chuki.
Those children will be filled with bitterness.
Wapendwao ni wale na wapendwao ni wale.
Those are the ones that are favored. These are the ones that are being favored.
Ndio laana ndani ya watoto huingia namna hiyo.
That's how curses visit children.
Mwingine atasema mji huu mimi,
One will say, this household, a lady will say, this homestead, I wish I get married.
msichana atasema mji huu mimi natamani nipate mulume wangu anioe nikapumzike.
To marry me so that I may go and rest.
Oh. Wataka uondokee mashaka kwa mji wa baba na mama.
You want to run away from the trouble from your parents' home.
Basi utaona mtu amefunga tai atakwambia mimi nafanya USA
Now you will see someone having clad a very neat tie. Say, I'm working in USA or at the port.
au poti. Na hata pengine ni kweli anafanya huko, lakini kwa sababu wewe unatoka pale mjini kwa kulani nyumba ya babako, ukiingia wewe kwa boma hiyo, hiyo poti inaishi.
And maybe that is the truth. But because you are leaving that home, by cursing your father's homestead, when you enter into that home, that port will come to an end.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nini?
What is it?
Maana kumekuja mtu ambaye hafai kula na kushiba,
Because someone has come who doesn't deserve to eat and get full, because he cursed his father, her father and mother.
maana alilani baba yake na mama yake. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mambo haya leo unaona watu wanauana hapa Giriamani wapi, wanasema yule ndiye mchawi, mama yangu ndiye mchawi, mjomba ndiye mchawi, maana kila nifanyalo haliendelei.
That's why these things today, you find people killing each other. They are saying this is the witch, this is the wizard, this is the witch. Because whatever I do doesn't prosper.
Na kumbe ni laana, ni mtu hapendi mzazi, anachukia.
And yet it is a curse. It's someone who doesn't love their parents. They hate them.
Unaona wanakatana mapanga huu.
They are cutting each other with pangas.
Lakini ufunuo huu wa mtu kujua ni dhambi zake
But this revelation of one knowing that it is their sins,
ulifunuliwa hapa hapa na mwanzilishi missionary, mwanzilishi wa
it was revealed here by the founder missionary.